Vitendo.
Ndio vitendo.
Mshachambua sana Yanga, oh, kundi gumu. Pigeni kimya.
Vinakuja vitendo.
Muda wa vitendo.
Ndio, yani
Sema
Ila vitendo vyenyewe mimi nakwambia hakuna mwepesi.
hapo maneno unaweka chini, unafanya kazi.
Yaani hakuna mtu mwenye mteremko. Yaani kuna watu wengine wanajidanganya eti kundi letu jepesi.
Mchungaji mnyanyua mic.
Kuna watu wanajifanya eti kundi letu jepesi. Hakuna tena. Mimi nasema hivi, inawezekana Yanga ikawa na nafuu. Kwa sababu mimi najua Waswahili. Na ukiangalia Simba watu wanaosumbuaga sio wote Waswahili.
Hamna kundi.
Mimi nakwambia ile shift ingekuwa hivi, yule wa Simba, ngoja nikwambia Simba angeenda kule kwa Waarabu.
Lile kundi la Yanga ndo gumu.
Ashaanza kuwafunga. Alafu Yanga kuja hivi. Kitendo cha Simba cha kuwekewa Mswahili hao wawili, wanaweza wakawazingua.
Mswahili.
Mimi nakwambia kweli. Lakini Waarabu kwa Simba wapindui.
Au sio?
Labda wafanye shift. Na kuna kitu kingine nitoa ushauri hasa kwa Yanga Afrika. Nikaambia hivi, watengeneze mtazamo wakiwa Zanzibar kwamba tunaenda kucheza mechi na JKT. Yaani wachezaji wawaambie ni mechi kama ya ligi kuu. Yanga wanapata ushindi. Ila Yanga sio kawaambia hii mechi ni klabu bingwa barani Afrika.
Wanacheza ya kimata.
Unawatoa mazima kwenye mfumo.
Na
Bwana huyo ni mchungaji Niva Mbaga.
mchungaji kanifurahisha kidogo yani kwanza kapiga piga upande wake afu kaja kupiga upande wa pili.
Jofu, weka mic vizuri au sikike vizuri.
Kumbe ukweli wa huwa anaujua mchungaji.
Msajigwa hapo hapo.
Leo ndo kasema ukweli. Leo ndo kasema ukweli katika siku zote. Kwa kwanza kawapa tahadhari wa kwao, afu kaja upande wa pili. Kaka, risiti itaiweka. Nitakusaidia.
Na Ali Kamwe akasema risiti zitatunzwa bwana. Sawa bwana. Bwana Msajigwa, kwenye mazingira namna ambavyo yalivyo, maandalizi yameanza kwa upande wa vilabu vyetu.
Yeah.
Weekend hii wawili watakuwa nje, wawili watakuwa ndani.
Wawili watakuwa nyumbani.
Kwa maana ya Singida tayari wamekwisha ondoka kuelekea kule Algeria.
Yeah, kwenda Algeria kwa CR Belouizdad.
Azam pia na safari ya kwenda Kongo.
Na kwenda Kongo. Kwa Maniema.
Lakini kwa Maniema. Lakini kwa upande wa Young Africans yeye kavuka, ameenda Zanzibar.
Ameenda Zanzibar.
Mnyama yeye pekee ndo atakuwa yuko bara hapa kuweza kuubonda.
Atabaki Dar es Salaam.
Kwa hiyo ni weekend ambayo timu za Tanzania zitakuwa zimetawanyika kidogo, lakini mnyama tutakuwa naye hapa hapa nyumbani Tanzania.
Petro. Yeah.
Kwa hiyo ni maandalizi ambayo yameanza kwa upande wa vilabu vyetu kwenda katika mashindano ya kimataifa.
Tanzania.
Simba jana kama waligonga headlines hivi kuhusiana na utayari wa timu yao, lakini Young Africans wakaja kubadilisha upepo kwenye vichwa vya habari kwa matukio ambayo yalitokea jana mida ya jioni jioni, kuja kubadilisha upepo kwa kile ambacho kilizungumzwa. Young Africans licha ya kuja kutoa taarifa ya safari yao kwenda visiwani Zanzibar, lakini ni kama wakuja kuufokea umma pia kwamba wasichukuliwe
Poa.
Nasukulia poa.
poa.
Yeah.
Na Yanga wanahisi kama wanachukuliwa poa, kama wanadharaulika hivi. Hii inawezekana ni nini? Ni kweli wanachukuliwa poa au wenyewe hawapendi tu, au hawapendi tu namna ambavyo wamekuwa wanazungumzwa? Kwa picha kubwa kabla ya kumsikia Ali Kamwe.
Hapana, najua kila mtu hapa anatimiza majukumu yake ya waandishi pamoja na wachambuzi, tunatimiza wajibu wetu. Mimi siwezi kukaa hapa nikasema labda hichi kitu kipo hivi wakati karibu kila mtu ameona kipo vile. Kwa hiyo huwa tunatimiza wajibu. Ukisema timu haichezi vizuri, na huwa tunaelezea kabisa kiufundi kwa nini hii timu haichezi vizuri, shida ipo hapa, ipo hapa. Na ni shida ambazo kuna muda hata wao wenyewe wahusika huwa wanakubaliana nazo. Kuna muda hapa wiki iliyopita ile walimpigia Privarikiri issue ya kocha Romain Folz ambayo na yenyewe pia ilianzia kwa sisi waandishi pamoja na wachambuzi kuanalyze namna gani ambavyo Yanga imedrop kutoka msimu uliopita ilivyokuwa kwa Hamdi Miloud na makocha wengine mpaka kwa Romain Folz. Kulikuwa na hilo anguko ambalo kila mtu alikuwa analiona. Pale katikati pia itumika nguvu kubwa kutaka kunyamazisha wachambuzi, kutaka kunyamazisha waandishi wa habari, lakini baadaye wao wenyewe walinyosha mikono wakakiri, wakamfuta kazi mwalimu. Kwa hata ambacho kinaendelea hivi sasa pia ni ile ile, sio kwamba labda watu wanaichukulia poa, kwa sababu ukifuatilia sana huwa hatusemi kwamba labda Yanga haichezi vizuri ukilinganisha na timu fulani. No, ni comparison ya Yanga dhidi ya Yanga. Ni Yanga ambayo ya msimu uliopita na simu kadhaa nyuma ambayo ilikuwa imetengeza daraja la juu kuanzia kiuchezaji hadi kwenye matokeo, ndo ambayo watu wanaifanyia comparison na Yanga hivi sasa ambayo ina struggle kuanzia kiuchezaji hata kwenye matokeo yanayopatikana, namna ambayo wengi haiwafurahishi. Kwa hiyo kwa upande wa waandishi sisi na wachambuzi tunatimiza wajibu wetu
Mechi ya mwisho ya Yanga ilikuwa na KMC.
na KMC, yes.
Mechi ambayo Young Africans ilishinda bao 4.
Yeah.
Unajua baada ya yani ile game, na ni game ambayo pia ilizua maneno mengi sana.
Yeah.
Ile game kipindi cha kwanza yupo Jofu hapa, shabiki wa Yanga. Dakika 45 za kwanza zilikuwa ni za hofu.
Kabisa.
Shikilia roho.
Kipindi cha pili upepo ukabadilika.
Kuanzia kama dakika 70 kwenda mbele.
Lakini pia hata Ally Kamwe mwenyewe wakati anazungumza na wanahabari baadaye alizungumzia pressure ya kipindi cha kwanza kwamba timu haikucheza vizuri.
Haikuwa sawa.
Na kwenye ile pressure akazungumzia mpaka tukio la penalty ambapo Boeli ambaye sio regular kwenye kupiga penalty akaenda kuchukua mpira, anasema ye mwenyewe alipata wasiwasi.
Na Boyeli kupiga. Yeah.
Lakini hii ni kutokana na trend ya matokeo. Kwa watu ukiangalia hata wenyewe kuna eneo, yani ukichukua tu mechi ya mwisho iliwapa scenario za hofu na hawakuona kitu kizuri, kwa maana kwa asilimia zote 100.
Yeah.
Kipindi cha kwanza waliishi kwa pressure, baadaye wakawa sawa, hivyo confidence ya wachezaji kuamini huyu anaweza kafanya hiki. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo inawezekana na wao labda kama mkoa upande wa pili wa kuzungumza na wenyewe mkoa wanazungumza madhaifu ambayo yanaonekana, kwa sababu kuna nyakati wenyewe tulizungumza hapa na Privadinho aligusa kwamba na ukiwa ukichambua deep kuna eneo aligusa kuna struggling hata ya kisaikolojia kwa baadhi ya wachezaji.
Yeah. Yeah, ndio maana nasema kwamba na Priva wiki iliyopita tu alikiri. Yeah, aligusa wachezaji ambao ni wapya. Kwa hiyo anasema kila mtu anatimiza wajibu wake. Yeye alikama angekuwa upande huu, naye pia angekuwa anazungumza hivi hivi. Lakini sasa kwa nafasi ambayo yupo, wakati mwingine ili kutunza utulivu wa dressing room, haiwezekani kama mashabiki wanamshambulia mchezaji, labda media zinamshambulia na wewe kiongozi pia ukaenda kumshambulia. Lazima mkingie kifua.
Kwa anatimiza majukumu yake.
Yes, anatimiza jukumu ya kuhakikisha dressing room inatulia. Yule mchezaji awe na sehemu ambayo inaweza kumpunguzia pressure, kwa sababu kama waandishi wakimsema, mashabiki wakimsema, na hao viongozi pia wamseme, huyu mchezaji tena sehemu gani?
Baba tumsikie Ally Kamwe kabla Brain hakuja kuchangia au sio kumsikia Ally Kamwe upepo ukabadilika.
Unajua yeye anaweza akawa anatetea, lakini kama atakuwa anatetea na hakuna mabadiliko yoyote haitakuwa na maana.
Au ni muda wa business saizi, natakiwa watu waende uwanjani, unafanyaje?
Of course, yani kauli ya Nsajigwa kusema naye anatimiza wajibu wake, sikatai. Lakini timiza wajibu wako na tunaona kuna vitu positive vinaonekana. Kama tutakuja kuiona timu matokeo yanakuwa vile vile ina struggle kupata matokeo, Dube ya perform, Dumbia makala zinazidi, hiyo itakuwa ni uongo. Yaani tunataka tuone naye akitetea ugali wake akisema kwamba wachambuzi na nyinyi basi muda wenu umefika, kaeni ngoja na sisi tukafanye kazi uwanjani.
Kwamba Dumbia makala nyingi.
Kweli tuione kazi uwanjani.
Lakini inawezekana tatizo lililopo ndio ile kauli kwamba tunaishindanisha Yanga na Yanga yenyewe ya msimu uliopita.
Na Yanga yenyewe.
Kwa hiyo kuna eneo inawezekana kuna siku mimi nauliza swali. Tunavyoisema Yanga, kuna timu nyingine ambayo inatishia, kwa sababu tunaweza tukaiongea Yanga afu mwisho wa siku ikapata mafanikio. Ikapata
Kivuli chake, kivuli cha Yanga ndio kinachoitesa.
ndio kinachoitesa.
Kwamba Yanga yenyewe ya miaka miwili mitatu ndio inayoitesa sasa hivi.
Sio kama hii.
Lakini Yanga sio mbovu hivyo watu wanafikiria. Ila kivuli chake ndio kinachoitesa Yanga.
Ndio kinachoitesa. Ndio
Na kuteswa kwa kivuli, that means kwamba washafikia pahala kwamba huku waliko saizi sio level yao.
kwa itakiwa wewe juu.
Yaani moja ya kitu ambacho Yanga inabidi wakubaliane, watu wana appreciate kile ambacho walichokifanya. Kwa hiyo wakishaona kwamba wameshuka, wanasema hii sio Yanga.
Kwa hiyo nikuulize swali Brain.
Lakini pia hata unaosema kwamba kama Yanga ameshuka kiwango, kuna mpinzani mwingine ambaye anaweza akakaribia hata hiki anachokifanya. That means kwamba hata hawa wanatakiwa waseti standard fulani wafikie daraja la Young Africans.
Ila sasa
Okay, sasa Brain.
Na ndilo ambalo linakuja
lakini sasa
Brain, mimi labda nikikuuliza swali.
linaongeza pia hata ushindani ndani hata michuano ya CAF.
Ukiambiwa uzipange timu bora tangu msimu huu au tangu msimu huu umeanza kwa ulivyoona, yani kwamba tupe timu zako tatu au mbili ambazo kwa tulivyoona zimecheza, lakini kwenye ile potential, kwa sababu msimu si bado mbichi, kwamba kwa ulivyoona timu zimecheza, lakini pia kwa analysis yako labda inawezekana tusikupe nafasi ya kuifanya yote.
Nne bora au of course
Ukiambiwa taja timu bora mbili kwa msimu huu ambazo naamini zitamaliza na vizuri, kwa maana ubingwa au kule juu.
Yanga wa kwanza.
Sasa timu ambayo tunasema ni bora mnaikosoaje?
Yani shida Kasuga hujaelewa.
Yaani Yanga kumbe na ndio timu inayoongoza kusemwa. Kumbe ni bora.
Of course Young Africans atasimama namba 1.
Kasuga nikwambie. Kasuga nikwambie jawabu la kusema Yanga amedrop ni mashindano haya.
Namba
Mashindano gani?
ya CAF.
Ya baada ya mashindano haya ndio unaweza ukaipima.
Sasa
Ngoja nikwambie kitu. Pamoja na kivuli ambacho ngoja nikwambie, pamoja na kivuli ambacho mnasemea, lakini bado si ndio bingwa mtetezi?
Sasa hiyo mwakani hiyo mjue.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Ndio huyu ambaye ameenda klabu bingwa na kwenye mashindano hayo kavuka, yuko makundi.
Makundi.
Lakini ubingwa uliamuliwa kwa tofauti ya alama 4. Tena mechi ya mwisho.
Yes, mechi ya mwisho.
Vipi msimu wa kidrop? Na yule wa chini yake kuna mabadiliko kafanya.
Akayafanya.
Na yeye hivi sasa anaishi kwenye comfort zone. Jue Simba asemu hivi sasa. Wakati huu ambao asemi ndo wakati yeye kujijenga. Hali itaendeleaje kwa upande wake?
Mimi naona kinachotesa.
Wewe mwenye Yanga yako sasa.
Yaani mimi Yanga mimi.
Mimi naona Yanga inashambulia kwa sababu Yanga ilitengeneza standard kubwa ya matokeo. Yanga ilikuwa inakupa magoli mengi, Yanga inakupa mpira mzuri. Yanga sasa hivi anacheza vizuri na matokeo tunapata. Lakini Yanga wanachosema ule mpira mzuri, yani ile burudani, pasi sio nini. Kwa sababu ukitaka kuangalia timu mpaka sasa hivi yenye magoli mengi kwenye ligi kuu ni Young Africans.
Mnaongoza na ligi.
Mtuongoza magoli. Ukija kwenye ngao ya jamii sisi tumechukua ubingwa mpaka sasa hivi tuna kombe. Kwa hiyo Yanga kuna kitu alitengeneza yale magoli mengi, pasi nyingi, yani kama mpinzani anashambuliwa kweli kweli mpaka anaomba mpira uishe. Huo Yanga ndo watu bado wanaumisi. Lakini Yanga sio ile kwamba Yanga imeshuka kiwango kiasi kwamba haiwezi kupata matokeo. Huo ni uongo. Mpaka timu sasa hivi ambayo haijafungwa ni Yanga. Kwenye mchuano wote haijafungwa, labda zaidi tuliongozwa na tuliocheza klabu bingwa hapa tukaenda mara tukafungwa mechi moja, tukarudi tukabadilisha matokeo. Lakini
Nini goli? Kwa maana kupoteza mchezo.
hatujapoteza mchezo sisi toka mashindano yaliyoanza. Sisi hatupoteza mchezo aina yote. Yaani hamna mchezo ambao tumepoteza.
Ila alama mmeshadondosha.
Alama tumepoteza, tumetoa sare, lakini kufungwa hatujafungwa. Sasa timu mbovu si lazima imepoteza.
Bana, hebu tumsikie Ally Kamwe kwenye hili jambo akizungumza maandalizi ya kikosi hicho cha Young Africans, lakini pia akitaka watu waache sasa kuisema Yanga, muda umeisha na ni muda wa Yanga kuonyesha.
Kwanza wa hatua ya makundi dhidi ya FAR Rabat, ambao kimsingi mchezo huu umepangwa kufanyika siku ya Jumamosi na umepangwa kufanyika Jumamosi majira ya saa 10 kamili jioni, na uwanja ni New Amaan Complex. Kikosi cha Young Africans Sports Club majira ya saa 3 kamili asubuhi kitaondoka hapa Dar es Salaam kwa njia ya boti kuelekea Zanzibar kuanza maandalizi ya mchezo huu. Wachezaji ambao walikuwa kwa majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania tayari wamesharejea nchini na watakuwa sehemu ya wachezaji katika wale ambao wamebakia wakati timu za taifa zilikuwa zikicheza, lakini safari itawakosa baadhi ya wachezaji ambao wao kwa mujibu wa ratiba wana majukumu ya mchezo mwingine kwenye mataifa yao. Kwa mfano, mchezaji kama Prince Dube, mchezaji kama Celestine Kua, mchezaji kama Lassine Kouma, wote hawa watakosekana kwenye safari hii kwa sababu wana mechi ya kucheza siku ya tarehe 18 kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Lakini wachezaji hawa tumeshafanya maandalizi yote na maandalizi yameshakamilika in terms of logistic ya safari kutoka katika mataifa ambayo watakuwa wanacheza straight kutoka huko mpaka Zanzibar. Hawatapitia hapa Dar es Salaam, watakuja straight kwenye visiwa vya Zanzibar kujiunga na timu na maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo huu. Tulizeni boli, tunakwenda kufanya kazi ambayo nyie mmeifanya kwa maneno. Piga sana maneno hapa, tunakwenda kuifanya hiyo kazi sisi. Na uzuri mshatuwekea daraja kwamba Yanga inavyo struggle struggle hivi pale ndo kipimo chake cha kujua yuko sawa vipi. Tumehifadhi kila risiti jamani. Kwa hiyo sasa tunawaomba waheshimiwa, baadhi ya wachambuzi na waandishi, tunawaomba waheshimiwa sana, tulizeni boli sasa. Mshapiga maneno, mshamaliza, tuachieni sasa sisi tukaifanye hii kazi. Kwa sababu nyie mnaishia tu kwenye mdomo, sisi tunaishia kwenye vitendo. Tukiwaambia FAR Rabat tunakwenda kumshona New Amaan Complex, tunaingia sisi kwenye pitch kwenda kuifanya hiyo kazi. Wewe ukisema Yanga anafungwa unaishia redioni umekunja nne. Sisi tunazungumza kwamba tunakwenda kumshona FAR Rabat, tunaingia kwenye pitch. Sasa hili ndio ombi langu, muda wa maneno ushaisha, tuachieni sisi wenye vitendo tukaifanye kazi yetu. Tuachieni sisi sasa, tutawajibu kwa vitendo. Kwa nini tumeondoka uwanja wa Benjamin Mkapa tumekwenda New Amaan Complex? Tajionea kwa vitendo. Muda wa sisi kujieleza hakuna, tunataka tueleze kwa vitendo.
Bana, huyo ni Ally Kamwe akizungumza.